Ili eneo lote na kukabidhi wewe. Yaani wewe umekuja na baraka na matone kutoka juu mbinguni ananimwagikia.
Sasa subiri kwanza, nataka nifahamu lina ukubwa gani ile eneo.
Ili eneo lina square root mita 5600. Square root 500. Tena ili eneo sola mstatili.
Subiri kwanza. 500, 5,000.
Nimekwambia ili eneo lina mita 5,000 square root.
Wewe unazijua mita 5,000? Acha usije ukaribu, acha usije ukaribu.
Viwanja viwili vya mpira hivi. We malipo fanya kupitia cheki. Kila kitu tusaini.
Malipo ya nini? Malipo ya nini?
Mimi nitachukua benki tu.
Malipo ya nini?
Brother, tuache kwanza kidogo. Namalizia hapa ile swala alafu tutaendelea.
Sikiliza blaza, tusubiri. Hii haina uchawa.
Hapana, nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue kwanza.
Unakubali kuloa kwa sababu ya vitu vya umbea tu. Huyu mbea.
Una nini bosi?
Kujua nini?
Una nini?
Hebu mwelekeze.
Basi hapa nilikuwa naangalia eneo ili si unajua kuna ujio wa Rio ulikuja pale hapa Tanzania. Kwa hiyo tuliahidi kwamba vijana tutawatrain. Sasa ndo nataka nianze mikakati ya kuanzisha miundombinu ya kuwawezesha vijana kufanya mazoezi. Nataka nijenge hapa academy na ile eneo nimelipenda.
Unaifahamu akademi ya watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Ile eneo nimelipenda.
Anataka kuweka hapa.
Sasa huyu kama nani sasa?
I want problems always.
Yaani sasa huyu si ndio nanilio wangu ameniuzia hapa ile eneo.
Tajiri, nakwambiaje, kuna watu wa Mbeya na wapambe. Eta nijue.
Sasa ungetuacha kidogo,
Mimi ndo mwenye eneo.
Sikiliza sasa, sikiliza,
ungetuacha
Mimi ndo mwenye eneo.
sikiliza sasa, sikiliza, sikiliza.
Oh my.
Mimi ndo mkurugenzi wa jiji. Anasema eneo la nani? La kwake.
I don't want peace.
huyu
Ili eneo la serikali, ili
I want problems
ashaongea na baba.
eneo la
always.
Wewe unaweza kuwa na ujiji wewe.
serikali, ili eneo la serikali. Eh?
Serikali.
Eh? Eh?
Sikiliza, ile eneo la kwangu, acha tajiri cha moto.
Ile
Lazima uwe na gari mwanangu, haiwezekani. Haiwezekani ume.
Unakuja kwa huko afu utanisimamisha, afu mimi nitaigamia gari.
Eh, kweli hapo umeongea point wewe.
Sijui umeelewa? Sasa mtu mume wangu anakuja afu mimi sina gari.
Wewe utatokea upande
Au unasikia?
Hapo kweli.
wa ndani.
Au mimi nilikuwa naona.
Yaani wewe tokea kama huku kama
Au huyu ndo upande mwenyewe.
yaani kama unatoka kwenye gari, yaani shoti naanza kama hapa.
Kile usicheke bwana.
Eh.
Kuwa mvumilivu. Angalia sasa kili jua lipo wapi?
Mimi huko.
Tuangalie na picha sasa gari lipo huku.
Aya, ngoja nitokee kule Michael aliposema.
Hivi. Hivi. Hapo fanya.
Ah, wewe si unasema unasimama kama hapa.
Tuseme.
Hamna funguo.